Kwa majina naitwa Benadeta Chile, ni mhifadhi mkuu hapa Hifadhi Mazingira Asilia Uluguru. Moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi hapa katika hifadhi yetu ni uchomaji moto katika hifadhi, ambao pia hata mwaka huu tumeipata. Tarehe 14 ulitokea moto katika eneo la mtaa wa Bigwa Kisiwani, ambapo moto huu ulianzia nje ya hifadhi kwenye maeneo ya mashamba, lakini baadaye ukaingia katika hifadhi. Moto huu uliweza kudhibitiwa ukaisha, lakini kesho yake ukaibuka moto sehemu nyingine katika mtaa wa Uwalimu. Mtaa wa Uwalimu ulianzia nje, lakini napo baadaye ukaingia mpaka kwenye hifadhi. Napo moto huo ulidhibitiwa, ingawa kuna maeneo ambayo moto haufikiki kabisa, ni kwenye juu kabisa kwenye majabali ambapo watu hawawezi kufika kule, ndio ulifika moto kule pia, ambapo watu hawakuweza kufika kuuzima moja kwa moja, lakini tulitengeneza kitu tunaita fire break kuzuia usiweze kusambaa. Kwa ile eneo tu likishaungua lote hauwezi kuendelea tena baada ya kutengeneza hiyo fire break. Ukao umeisha hilo eneo. Tarehe 16 tena umetokea moto katika mtaa mwingine unaitwa Bong'ola. Bong'ola nako tumeenda kuuzima leo. Tumeweza kufanikiwa kuuzima kwa asilimia kubwa, lakini kuna eneo ambalo pia nalo mbaki vipande vidogo vidogo ambao moto unaelekea kwenye eneo la mto. Kwa hiyo tukauacha kwamba ukifika kwenye mtoni pale utazima. Sasa wakati tunarudi tena kwa ajili ya kuenda hapo na kuangalia mikakati tufanye nini, tunakuta tena moto mwingine umezuka hapa kwenye eneo la Bigwa Kisiwani hapa juu kidogo ya ofisi yetu. Kwa sasa hivi ndio tuko katika operation hiyo, tunaendelea, vijana wako juu tayari wakiendelea kudhibiti huo moto. Lakini wakati huo pia tumegundua kuna uharibifu ambao unafanyika. Kuna katika eneo hili la Uwalimu tulipoingia ndani ya hifadhi, sasa kulikuwa na moto ambao ulikuwa huko nje, lakini tumekuta pia ndani ya hifadhi kuna tanuru la mkaa. Tumekuta kuna tanuru la mkaa. Tukahisi pia inawezekana pia moto unaweza kuwa ulianzia pale. Kwa hiyo nao tunaweza kuona kwamba inaweza kuwa sababu, ingawa katika hifadhi yetu changamoto hii ya uchomaji mkaa ilikuwa haipo, lakini kwa jinsi ambavyo tumeona huko, tumeona kuna tanuru la mkaa. Kwa hiyo inaanza kuonekana kwamba kuna hii mambo ya uchomaji mkaa ambayo pia imeweza kusababisha moto ukatokea katika hifadhi. Kwa mwaka huu bado hatujamkamata hata mmoja. Tuko katika utafiti kumjua mwanzilishi ni nani ambaye alianzisha. Kwa bado hatujamkamata aliyeanzisha kikweli katika maeneo yote.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust.